Endelea ni kwamba mimi taarifa nimeipata leo alfajiri kama saa 9, 9:30 au saa 10, saa 8 hivi. Bahati nzuri kuna vijana walikuja wawili watatu hivi wakanigongea, nikawahoji kwa sababu sikuletea taarifa. Kwa hiyo Mashali amepigwa sana na amepasuliwa kichwa, mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri. Kwa hiyo amepelekwa hospitali ya nani ya Palestina Mwananyamala. Basi tena wameniambia wako kama watu wima wima tu, nikauliza jamani, nipeni namba zenu au nini, tuwapateni wapi? Oh, sisi tupo hapa hapa nani nani, akao hawa wanaondoka. Basi bahati nzuri ndio nikaona ni nani ni watafute vijana wangu ambao ninao hapa nyumbani na wengine wa dada yake mkubwa yuko kule Mabibo, nikampigia naye wakaja hapa saa 12:30 wakaondoka kwenda nani Palestina. Kufika pale wakaambiwa huyu bwana amepelekwa nani, amepelekwa Muhimbili, lakini hali yake ni mbaya sana, sidhani hata kama mtamkuta. Kaambia basi ndio wakakwenda kule, wakakuta jamaa mambo yameharibika, ndio akanipigia simu, baba, huku mambo yameharibika. Basi ndio wakaja hapa, tukachukua utaratibu wa kwenda polisi kwa ajili ya kupata utaratibu wa kuchukua mwili wa marehemu, na hivi tunasubiri tu kama watakapokuja, wamekusha kwenda kule, maana nasema tukio limetokea Kibaha na sorry nani Kimara. Sasa ndio nikamwambia basi waende Kimara, na tukapewa utaratibu wa makao ya nani ya polisi yako Mbezi pale kwa Yusufu. Kwa hiyo ndio wamekwenda, ndio tunangojea utaratibu huo. Utakapokuja ndio sasa tutajua taratibu tutazika lini na tutazikia wapi. Kwa sasa hivi tasubiri tu watakapokuja, itabidi tuwatangazie mapema sana. Kwa hiyo tunangojea hilo.
Jina langu mimi naitwa Sharifu, ni ndugu na halafu jirani hapa, na huyu bwana mkubwa aliyefiwa mimi ni rafiki yangu, alifiwa na mwanetu huyo. Unaona bwana, tumepata habari hiyo asubuhi tu, kwa hiyo tukaamua ndio tukutane hapa na ndugu, tusubiri tusikilize hatima ya huko polisi itakavyokuwa. Basi tutatangaza kwamba maziko yatakuwa lini, aidha kama ni kesho.
Hello dada.
Ndio hilo.